Nashindwa kuongea. Kama ulifuatilia vizuri interview yangu, niliongea vitu vingi sana, ambavyo vitu vingi nilivyoviongea ni vitu ambavyo vinagusa vijana wengi. Kila ambaye unamuona kwenye tasnia ya burudani, aidha msanii au DJ au mtangazaji au mwandaji wa tamasha, chochote ambacho unakifanya kinahusu burudani, Ruge ana mchango mkubwa sana. It's either amekuinspire au amekufundisha au amekukosoa au amekutafutia njia rahisi ya kufanikisha unachokifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa haraka haraka nikimuelezea ni mtu muhimu sana kwa taifa, ni mtu muhimu kwa vijana, na kama unavyojua vijana ndio taifa la kesho, na Ruge alikuwa anajenga vijana ambao ni taifa la kesho. Kwa hiyo ni msiba wetu mkubwa sana ambao huwezi kuelezeka.
Imeshangaza kidogo kwa sababu kwenye jamii wengi wanadhani kwamba wamiliki wa vyombo vya habari pengine hawana uelewano mzuri juu ya kugombea mashabiki, vitu kama hivyo, lakini wewe muonekano uko karibu naye, mlikuwa na ushirikiano wa kiasi gani, pamoja na kuwa kila mmoja alikuwa na chombo chake cha habari ambacho anakiendesha?
Kwanza mi sio mfanyabiashara, mi ni hobby. Kwa hiyo siwezi kugombana na mtu yoyote kwa sababu ya hobby. Mi nafanya media kama hobby tu, ni kitu ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinakupenda hakiwezi kusababishia kutengeza maadui kama kweli unakipenda. Kwa hiyo mi sina adui na mtu yoyote hasa kwenye media, kwa sababu naamini kama nafanya hobby ni starehe. Hobby ni starehe, si ndio? Kwa hiyo hamna starehe ambayo inatengenezaga chuki na mtu yoyote. Na kama nilivyokuambia historia yangu yenyewe kufika hapo nilipofika, Ruge ana mchango wake, sio? Kwa hiyo hatukuwahi kuwa maadui. Tulishakuwa marafiki muda wote. Tulikuwa tunaongea sana.